Baada ya kufungwa rasmi kwa maonyesho ya 46 ya Sabasaba msimu wa mwaka 2022, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeahidi kuendelea kuwaalika wafanyabiashara na wawekezaji wengi zaidi wa kimataifa kufuatia kujitokeza kwa wafanyabiashara wengi msimu huu tofauti na miaka ya nyuma. Akizungumza na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara na Mkurugenzi Mkuu wa Tantrade Bibi Latifa Khamis ofisini kwake jijini Dar es Salaam katika viwanja vya maonyesho ya kimataifa ya biashara tarehe 12 Julai 2022, Mkurugenzi wa Kitengo cha Mawasiliano Serikalini Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mindi Kasiga ameihakikishia mamlaka hiyo kwamba wizara itaendelea kualika wawekezaji na wafanyabiashara wa kimataifa wengi zaidi ili waweze kushiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka ujao 2023. Mheshimiwa Balozi Kasiga pia alitembelea banda la Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kusaini kitabu cha wageni na kisha kuongea na vyombo vya habari kuhusu malengo ya wizara hiyo kwa maonyesho ya mwaka ujao wa 2023.
Kwa hiyo tumejiwekea malengo. Malengo yetu ya mwakani, tutakuja hapa Sabasaba kama Wizara ya Mambo ya Nje, pia tukiongozana na ofisi za mabalozi mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao hapa Tanzania, ili kutokana na muunganiko wetu kwa kufanya pamoja haya maonyesho, tunategemea kwamba watatoa taarifa nyumbani kwao mapema kwa wakati, na kama serikali zao zikishawishi biashara zao, basi tunaweza tukaongeza wafanyabiashara wengi zaidi kutoka nje kupitia njia hiyo. Kwa hiyo tunategemea mwakani tuwe na banda kubwa zaidi. Mtategemea wananchi mkija mwakani tuwe na ongezeko la idadi ya washiriki hapa kutokea hapa bandani kwetu Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia tunaamini huo ni mkakati mahususi ambao eventually unaweza kuongeza namba ya wafanyabiashara na hatimaye kukuza maonyesho yetu ya Sabasaba kwa viwango vingine zaidi.
Akizungumzia filamu ya Royal Tour na mafanikio ya maonyesho hayo kimataifa mwaka huu, hapa Balozi Kasiga anaendelea.
Lakini pia kwa msaada wa Royal Tour ambayo ni filamu aliyoitengeneza Mheshimiwa Rais, tumeweza kuona wafanyabiashara wengi zaidi na watalii wengi zaidi wakiingia nchini. Kwa hiyo tunadhani huo imeleta mwamko wa kipekee kwa kuweza kupata washiriki wengi zaidi kutoka nje. Kwa hiyo naamini tukifanya jitihada za makusudi kwenye kuitangaza filamu ya Royal Tour kwa maana ya kuleta wafanyabiashara wengi zaidi na wawekezaji wengi zaidi, pia idadi ya washiriki kwa mwaka ujao itaongezeka kwa kiasi kikubwa.
Na hapa Balozi Kasiga anazungumzia ushiriki wa mataifa ya kigeni kwenye maonyesho haya ya 46 ya biashara ya Sabasaba.
Kwa mwaka huu ushiriki wa wenzetu kutoka nje, biashara za nje umeongezeka. Tuna nchi 23 ambazo zimeshiriki. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tuna hizo nchi zilizoshiriki, lakini tumeona sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje bado tuna jukumu kubwa la kusaidiana na wenzetu kwa karibu ambao ni Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi yao ya Tantrade ili kuhakikisha kwamba maonyesho yajayo hiyo namba ya washiriki kutoka nje kutoka 23 inaongezeka inakuwa zaidi.
Balozi Mindi Kasiga anawashukuru wafanyakazi wa wizara hiyo kwa kujitolea kwao kuitangaza Tanzania kwenye maonyesho hayo kuanzia siku ya kwanza hadi kufikia kilele chake tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2022.
Niwashukuru timu nzima ya Wizara ya Mambo ya Nje ambao ni mkusanyiko wa watumishi kutoka idara na taasisi za wizara, lakini pia na vitengo mbalimbali vya wizara ambao kila mwaka wanakusanyika na wanafanya training mahususi kwa ajili ya kuja kuelezea umma wa Tanzania nini ambacho wizara inafanya. Kwa sababu mojawapo ya kazi ya Wizara ya Mambo ya Nje sio tu kueneza diplomasia ya uchumi nje ya mipaka nchi yetu, lakini tuna jukumu la msingi na jukumu mahususi la kuambia Watanzania nini kazi ya wizara na wizara inafanya kazi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo nawashukuru sana washiriki wote kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi zake. Tuko na APRM, AICC na CFR wamekuja, wamejumuika na sisi, lakini na idara nyingine zote wameonyesha uweledi na utanashati wa hali ya juu, wameonyesha misingi ya diplomasia ambayo mara nyingi watu wa nje wanaiona, lakini wananchi wa hapa Tanzania waga hawaoni Kazi ya wanadiplomasia wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuja hapa Sabasaba tumeona viwango vya watumishi wetu wanapotoka nje ya nchi, lakini pia wanapointeract na taasisi mbalimbali za kimataifa katika kueneza diplomasia ya uchumi ya Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kukaa hapa bandani kwa maonyesho yote ya kuanzia tulivyoanza, na tunaamini kwamba mwakani tutaendeleza ushirikiano huu huu na kazi iendelee.
Pia Mheshimiwa Balozi Kasiga alifanikiwa kutembelea banda la Kenya na kampuni mbalimbali za nchi hiyo pamoja na banda la AICC na kisha kuhitimisha ziara yake kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii na kujionea vivutio mbalimbali vya kitalii ikiwa ni pamoja na gari maalum lililotumiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye filamu ya Royal Tour. Endelea kushare, kulike na kufollow mitandao yetu ya kijamii YouTube, LinkedIn, SoundCloud, Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili uweze kupata habari za uhakika za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na habari za uhakika kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.